Mheshimiwa Spika, asili ya malalamiko na haja ya kuwa na zamu katika nafasi ya urais, ambayo ni moja ya kero za muungano, ni muundo wa muungano wetu ambao katiba rasimu ya Warioba ilitoa pendekezo la muundo wa shirikisho ambao ungekuwa ni ufumbuzi wa jambo hili. Lakini katiba ambayo inapendekezwa imeturudisha kwenye mgogoro unaoendelea. Pamoja na kasoro hizi, ni kwa nini serikali, rais, mawaziri na wengine wamekwisha chukua msimamo kabla ya kipindi cha kampeni cha kuwaambia wananchi wapige kura ya ndio kwa katiba yenye kasoro, lakini wakati huo huo serikali hiyo hiyo inawakataza viongozi wa dini wakianza kueleza kwamba kuna uozo na wananchi wajiandae kupiga hapana, na inawakataza UKAWA kuwaambia wananchi wasishiriki kura ya katiba kwa sababu maoni ya wananchi hayakuzingatiwa?
UKAWA hatutambui makanisa dini hawatakiwi kutumia majumba ya nyumba za kuibada. Mheshimiwa Naibu Waziri, jibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, ningependa kujibu maswali mawili ya nyongeza, swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Mnyika, mbunge wa Ubungo, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza niweke wazi. Swali la msingi lilikuwa ni utaratibu wa kupata wagombea wa urais kwa kuzingatia pande mbili za muungano. Na ameleta swali la muundo wa muungano katika katiba inayopendekezwa. Mheshimiwa Spika, niseme na tulisema katika Bunge la Katiba, suala la muundo wa muungano lilipendekezwa na tume iliyokuwa tume ya kurekebisha katiba, hayakuwa maoni ya Watanzania walio wengi. Maoni ya Watanzania yaliyo wengi walizungumzia elimu, walizungumzia afya, walizungumzia maji, walizungumzia pembejeo. Na ndiyo maana serikali haiku... Mheshimiwa, sisi ambao tulibaki katika Bunge la Katiba bado tuliona ipo haja ya kuendelea na muundo wa muungano wa serikali mbili. Na kama Mheshimiwa Spika, na kama wenzetu mlikuwa mna hoja zenye mashiko za muundo wa serikali tatu, mngebaki ndani hapa mkaleta hizo hoja katika Bunge la Katiba. Mheshimiwa Spika, kura ya ndio kama kitu umekitengeneza, muda kufanya kampeni bado, lakini pia si vibaya kuwaambia wananchi muda ukifika muipigie kura katiba ya ndio, na tutasimamia msimamo huo. Lakini tunaomba viongozi wa dini wafanye kazi za dini.